Asubuhi ya leo, kama ni mchana sijui, lakini nataka kuzungumza kuhusu ujumbe wa leo ni kuishi, haleluya, kwa neno la Mungu. Kuishi kwa neno la Mungu. Kama unavyoona pale, kuishi kwa neno la Mungu. Kama nikisema kwamba kuishi kwa neno la Mungu, ina maana kwamba kuna kuishi kwa namna nyingine isiyo ya neno la Mungu. Kabla hatujaokoka, tuna mfumo wetu wa maisha, namna ya kuishi. Kabla hatujamjua Mungu, tuna namna yetu ambayo tunaweza tukaishi. Tuna utegemezi, tuna vitu tunavyovitegemea, kuna vitu ambavyo tunashika, kuna matawi ambayo tunakamata kamata. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na ulimwengu unatufunza, unatuelekeza namna ya kuishi. Hivyo tunaishi kwa kawaida, tunaishi kwa kutegemea vitu tulivyo navyo. Maisha yanakuwa ni mazuri, yanakubalika, ya maana tu tukiwa na vitu vinavyotuzunguka. Lakini kumbe tukiokoka, asubuhi ya leo tunataka kujifunza, mchana wa leo tunataka kujifunza kwamba hata tusipokuwa navyo bado tunalo neno la Mungu. Kwa hiyo lazima tuishi kwa neno la Mungu. Yesu alikuwa na majaribu katika Mathayo 4. Yesu alipata majaribu matatu kama mnakumbuka. Sasa leo tujifunze kutoka kwenye majaribu, jaribu la kwanza, jaribu mojawapo. Hapo tujifunze, tuone namna ambavyo tunaweza tukajifunza nini. Haleluya. Kwa hiyo wote tufungue kitabu cha Mathayo kama kilivyoandikwa pale. So Mathayo 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mathayo mlango wa 4 1 mpaka 4. Mathayo 4 1 mpaka 4. Nikihubiri napenda sana kila mtu awe amefika, kwa sababu mimi sio mzoefu sana wa kuhubiri mistari mingi. Naogopa wakati mwingine watu huwa hawafuatilii. Sasa afadhali tuhubiri michache, lakini iwe na maelezo mazuri ya kutosha na iwe rahisi kuifuatilia wakati mwingine. Kwa hiyo napenda kila mtu awe amefika, na bila shaka sasa tutakuwa tumefika. Mtu mmoja anisaidie asome kwa niaba yetu Mathayo 4 1 mpaka 4.
Mathayo 4:1-4. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Haleluya. Hapa tunaona kwamba Yesu, maandiko yanasema kwamba aliongozwa. Kwa maneno mengine alipelekwa. Kwa maneno mengine alichukuliwa ili aende nyikani. Lengo la kwenda nyikani ni ili akajaribiwe, ili akaangaliwe kwamba huduma anayotaka kuianza kweli anaweza kuibeba. Kwa hiyo Roho Mtakatifu baada ya ubatizo wake akamchukua Yesu, akamuongoza, akamsukuma, akampa msukumo kwamba wakati huu sio wa kwenda mtaani kwanza, nenda kwanza porini.
Nenda kwanza jangwani, nenda kwanza nyikani, na ukikaa nyikani huko hakutakuwa na maduka ya kununua chakula, hakutakuwa na akina mama ntilie, hakutakuwa na mtu wa kukuhudumia akupe chakula. Kwa hiyo Yesu akakaa huko nyikani, hana chakula. Mimi naamini kwamba alikaa huko, wakati mwingine hakuoga hata kuoga, hakuwa na watu wa kuongea nao, kwa alibaki huko akiwa polini peke yake, anatafakari wito, anatafakari mzigo ulioko mbele yake, anatafakari kazi iliyoko mbele yake. Maandiko yanasema kwamba alipomaliza hizo siku 40 akaona njaa, akahisi njaa, akajisikia sasa njaa inauma, upako umeisha. Haleluya! Alipojisikia njaa inauma na adui alipoona kwamba sasa huyu sasa amerudi, yuko kwenye hali ya kawaida, mlimani huko kwenye maombi sasa kumeisha, ndipo aliposogea, alipoona njaa inauma. Mwambie mwenzio, njaa ikiuma shetani anakuja. Ukiona chakula hakipo nyumbani, adui ndio anapokuja. Ukiona mshahara wamekata, ndio adui anakuja. Ukiona ulikuwa umesoma sasa kazi hamna, adui ndio anakuja. Ukiona muda umefika wa kuolewa sasa hujaolewa, adui yuko mlangoni anakuja. Ukiona ulilima shamba alafu hujavuna chochote, adui huyo hapo. Ukiona umezaa watoto lakini hawaendi vizuri, adui ndio anakuja hapo. Anakujua uko kwenye kona. Haleluya. Unapopata shida, unapokuwa kwenye tatizo, kwenye taabu, ndio adui anakuja. Kwa hiyo na huyu shetani naye akaja kwa Yesu. Sasa nimefika. Ile shughuli uliyotaka ya kujaribiwa ndio nimekuja. Nimefika. Maandiko yanasema kwamba shetani akamwambia Yesu, akamshauri, akampa ushauri kama anavyoshauri. Ana mashauri mengi, si ndio jamani? Akasema, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, kwa maneno mengine, ikiwa wewe una nguvu zote, ikiwa wewe una uwezo wote, ikiwa wewe una mamlaka yote, ikiwa wewe unaweza ukafanya kila kitu, ikiwa wewe ulikuwepo wakati wa kuumbwa kwa dunia, sasa njaa inakuuma. Kwa hiyo kama njaa inakuuma, maisha maana yake ni kula chakula. Maisha ni kuwa na chochote chakula. Maisha sio mateso. Maisha sio huzuni huzuni. Maisha sio tabu tabu. Maisha sio hayako hivyo. Maisha ni kutokuwa na maumivu. Sasa wewe una maumivu kwa sababu tumbo halijala ni kwa siku 40 sasa. Kwa hiyo sasa nakupa ushauri. Amuru kama ulivyozoea kuamuru vitu vingine, au kama utakavyokuwa unaamuru kwenye huduma unakokwenda. Sasa amuru mawe haya yanayokuzunguka iwe mikate, alafu uanze kula. Haleluya. Yesu akamjibu. Yesu akamjibu kwa maandiko. Akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Kama nanyumbulisha, tunaweza tukasema kwamba Yesu akasema mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Mtu hataishi kwa mshahara wake tu, ila kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Mtu hataishi kwa mali alizojikusanyia tu, ila kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Mtu hataishi Kwa elimu aliyosoma sasa ni profesa. Wanakuambia wewe ni profesa. Hataishi kwa hilo tu, lakini ataishi tu kama huo profesa ni neno la Mungu liko ndani yake. Haleluya. Mtu hataishi kwa mtaji wake wa biashara na maduka makubwa makubwa huko mjini na viwanda, hataishi hivyo. Maisha sio hivyo, hayawi hivyo, lakini ataishi tu iwapo kuna neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Kwa maneno mengine ni amri, ni uwezo, uwezesho kutoka katika kinywa cha Mungu. Ni vitu ambavyo umewezeshwa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo shetani akastop, ikabidi atafute jaribu lingine. Na wewe ukimshinda shetani kwa jaribu moja, anatafuta jaribu lingine. Sawa? Amen. Anatafuta jaribu lingine. Kwa hiyo sasa kwenye majaribu mengine huko sisi hatuendelee, lakini tuangalie hiki tu alichokijibu Yesu Kristo. Yesu alifundisha, pamoja na kwamba alikuwa anamjibu shetani, lakini wakati huo huo alitupa funzo zuri kwamba kumbe hatuishi kwa sababu mkate upo tu, tunaishi kwa sababu neno la Mungu lipo, kwa sababu Yesu Kristo yupo, kwa sababu tumaini la kuwepo katika Kristo Yesu lipo, kwa sababu uzima wa Yesu Kristo uko ndani yetu, ndio tunaishi. Maisha ni kwa sababu Yesu Kristo yupo. Haleluya, haleluya. Kuna mahali fulani nilienda, nilikuwa nafanya huduma hivi hivi, niliandaa kama kawaida, wahubiri wanajiandaa. Kwa hiyo nikajiandaa, nikaandaa lile somo la Petro, nikasema kutembea juu ya maji. Nikaandaa vizuri sana. Kwa hiyo nikaweka notes zangu hapo kwamba lazima tutembee juu ya maji. Unatembea katika mambo yasiyowezekana ambayo sio kawaida. Unatembea, wakati mwingine unakuwa huna pesa, wakati mwingine huna hiki, lakini unatembea juu ya maji, unatembea katika hali ambayo haiwezekani kwa namna ya kibinadamu. Kwa hiyo nikaandaa kwa nguvu nyingi, nikafunga na kufunga. Tunafunga. Haleluya, haleluya. Napoendelea kujiandaa kule kazini, nilikuwa nafanya kazi miaka hiyo, wakasema wewe una tatizo fulani, kwa hiyo kwenye payroll yako hatutakupa mshahara huu kwa sababu tuna shida. Alafu ilikuwa ndio mwezi wa 12, nakumbuka kabisa, kwa mwezi wa 12 ndio natakiwa niandae vitu vya watoto shuleni Januari, lakini tupike pike angalau, lakini na mambo mengine yaende, tutume na nyumbani kule wazazi. Lakini sasa ndio nikawa sina pesa yoyote, na nimeandaa somo na kutembea juu ya maji. Kwa hiyo nikasahau kidogo, nikaanza kusikia sasa mshahara, nikaenda kwa wazungu wale, nikasema nao na Kiingereza kabisa. How it comes ndio hivyo hapo tunakuona kwamba kwa mpaka tupige tena hesabu vizuri. Kwa hiyo mshahara wa sasa hivi utapata. Lakini Yesu akanikumbusha, akasema wewe usienda kuhubiria wenzio kwamba wapite juu ya maji. Pita wewe mwenyewe. Pita kwanza wewe mwenyewe juu ya maji. Pita kwenye jaribu hilo kwanza, uone kama inawezekana. Mwezi wa 12 unakuwa huna mshahara hata kidogo, na kazi za wazungu kama unafahamu wanakubana kweli kweli. Kwa hiyo una mahali pengine pa kupatia. Kwa hiyo sina kitu. Haleluya, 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 haleluya. Hatuishi kwa sababu mshahara wa mzungu umetoka au haujatoka. Tunaishi kwa neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Kwa hiyo mimi nikaanza kutembea kwanza, nikasema nakushukuru Yesu, ngoja nianze kutembea mimi mwenyewe. Kwa hiyo nilipoenda nilihubiri kwa nguvu, kwa sababu nilikuwa na experience. Haleluya. Hatuishi kwa sababu mkate upo tu, tunaishi kwa sababu neno la Kristo lipo.
Tunaishi kwa sababu Yesu Kristo yupo. Tunaishi kwa sababu ahadi ya Mungu ipo, inaonekana au haionekani. Kwa hiyo Yesu akamwambia, wewe ndugu yangu, wewe tulikufukuza kule juu, umekuja hapa duniani, usifikiri utanitegua, huwezi kunitegua. Naye akamrushia neno akasema, mtu hataishi, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno. Akamwambia kwa kila neno, akasema kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Kwa hiyo kama chakula hakipo, nyama hazipo, pilau haijapikwa, mambo hayajaenda, mshahara haupo, kazi haipo, kibarua hakipo, watoto hawapo, labda mume au mke hayupo, vitu vimeharibika, umefilisika, duka limeungua, ulikuwa na duka kubwa, sasa wanakuambia limeungua lote. Usiseme nakufa wewe. Ukisema nakufa wewe, hayo ni maneno ya shetani. Yeye ndio anasema kwa kweli, kwa sababu ulikuwa na duka kubwa, sasa limeteketea lote, sasa huna maisha. Haleluya! Ni kweli, sivyo? Hatutaishi kwa sababu kuna kuduka kukubwa, kwa sababu tuna kampuni kunaendelea, unaendelea na kazi. Wakikunyima tena unasema sasa nimeshakwisha. Ulikuwa na ubunge, ulikuwa mbunge, sasa ghafla wanakuambia sasa wewe sio mbunge, kuanzia leo tunakufukuza bungeni, umekosa nidhamu, haya enda. Haleluya! Hatuishi kwa sababu tu mimi ni mbunge labda au mimi ni waziri wa sasa. Kuanzia leo wewe waziri sasa hujatekeleza majukumu yako, tumekutegua, tumeweka mtu mwingine. Hatuishi hivyo tu, lakini tunaishi kwa sababu liko neno katika kinywa cha Mungu linalotufanya sisi maisha yetu yaendelee mbele. Kwa hiyo Yesu akamjibu shetani akasema, kwa kawaida sisi tuliookoka hatutaishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Unajua Israeli, Yesu alinukuu wapi haya maneno? Alitoa nukuu kutoka Kumbukumbu la Torati ile pale. Haleluya. Haleluya. Musa alikuwa anawaambia wa Israeli, anawakumbusha mambo mbalimbali katika Kumbukumbu la Torati. Akawakumbusha na hilo pia. Naomba tusome, alafu tuangalie hayo maneno taratibu. Naomba tusome Kumbukumbu la Torati, kila mtu ana macho bila shaka. Kumbukumbu la Torati 8:2 mpaka 4. Kumbukumbu la Torati, soma vizuri na Mungu atakubariki. Haleluya, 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 haleluya. Mtu hataishi kwa mkate tu, mtu hataishi kwa vile alivyo navyo tu, ila kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu.
Soma. Nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze, kukujaribu, kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utaishika amri zake au sivyo. Akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usiyoijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Mavazi yako hayakuchakaa wala mguu wako haukuvimba miaka hiyo 40.
Mavazi yako hayakuchakaa, si ndio jamani? Mavazi yako hayakuchakaa.
Wala mguu wako haukuvimba. So, fungua 29:5 inayofanana na hiyo, mavazi yako hayakuchakaa wala mguu wako haukuvimba. 29, Kumbukumbu hiyo hiyo 29:5. Twende kwa pamoja nao.
29 mstari wa 5 nasema, nami miaka 40 nimewaongoza jangwani,
Nami miaka 40 nimewaongoza jangwani,
nguo zenu hazikuchakaa juu yenu,
nguo zenu hazikuchakaa juu yenu,
wala kiatu chako hakikuchakaa katika mguu wako.
wala kiatu chako hakikuchakaa katika mguu wako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yesu alinukuu, alichukua huo mstari akaupiki kutoka kule Agano la Kale akauleta hapa kwa Shetani, akamwambia imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Ndivyo ilivyoandikwa, ndio uzoefu tulionao, ndivyo tunavyojua mambo yalivyo. Hivi ndivyo, huu ndio muono wetu, ndio mtazamo wetu. Kwa hiyo kama wewe unaona mimi nina njaa, sasa kwa sababu nina njaa nikusikilize wewe Shetani, mambo hayaendi hivyo, kwa sababu sio kinachotufanya hapa, sio mkate unaotufanya kuwepo hapa. Kwa maneno mengine, Shetani alikuwa anataka Yesu afanye mkato, njia ya mkato. Unaelewa mkato? Mwambie mwenzio njia ya mkato. Njia ya mkato. Njia za mkato yenyewe tunaelewa maana yake. Unakatisha, sio? Unakatisha. Wewe kama unaona kazi zinasumbua kutafuta, unakatisha tu, unapita hapa, unatoa rushwa, basi alafu unapata kazi. Inakuwa ni njia ya mkato, si ndio? Hata Yusufu alikuwa anataka kupata njia ya mkato, ila alikataa. Anataka kupata njia ya mkato ya kuheshimiwa. Wewe angekuwa na heshima, hakuna mtu angemgusa. Kwa sababu usimguse huyo. Mama anamwangalia macho mazuri mazuri. Kwa hiyo anataka kuchukua njia ya mkato, lakini kwa Yusufu akasema kwa kweli afadhali kuacha nguo mikononi mwa mtu, lakini njia ya mkato haifai. Kwa hiyo shetani naye alikuwa anataka achukue njia ya mkato kwamba wewe tengeneza mkate hapa sasa hivi, amuru kwa amri yangu, amuru. Haleluya. Asubuhi nimewaambia watu, nimewaambia ukiongozwa na Mungu, sawa, ukiongozwa na Roho Mtakatifu kwenda mahali fulani, nyikani, mahali pakavu, mahali pasipo na maji, hapana chakula, nguo hazipo, maisha ni kwa shida, uko kwa tabu kwa muda fulani. Ukiongozwa namna hiyo, ukiongozwa, usitafute namna ya kutapatapa, usijitafutie njia za kwako, subiri aliyekuongoza akutafutie chakula. Haleluya. Kwa hiyo shetani akasema amuru mikate hii, lakini Yesu alimkatalia shetani. Na utaona baada ya majaribu yale matatu mwishoni, maandiko yanasema kwamba malaika wakaja kutoka mbinguni wakamhudumia. Na mimi asubuhi ya leo nasema kwa kweli utapita katika mapito, katika shida, katika tabu, utaongozwa kuwa katika maisha hayo ya jangwani, utaongozwa kuwa katika hayo maisha ya nyikani, lakini bado utamheshimu Mungu hata kama utakuwa huna mkate bado, huna uji wa kufungulia. Shetani naye mkorofi, anataka mwenzake yale mikate ya Kiyahudi nyinyi mnaijua migumu kweli, wakifungua hivi ndio anataka kufungulia. Lakini maandiko yanasema kwamba baadaye wakaja malaika wakamhudumia. Kwa hiyo wewe usihangaike, usitafute tafute, usipapatike, wanasema usitafute njia za mkato, subiri. Wewe si umeongozwa? Wewe si umepelekwa? Wewe msubiri Yesu mwenyewe, malaika watakuja watakuhudumia. Haleluya, haleluya. Malaika wenyewe watakuja watakuhudumia muda utakapokuwa uko tayari. Nataka kutengeneza mikate kabla. Yesu akakataa. Sasa mimi nimekuja kwa huduma ya msingi hapa, siwezi kuanza mambo ya tamaa. Niridhishe Njaa yangu niridhishe tamaa yangu ya chakula kwa muda, watakuja malaika watanihudumia. Wewe endelea na shughuli zako bwana shetani, kwa sababu mtu hataishi, hatuishi hapa kwa sababu mkate upo, lakini tunaishi kwa sababu neno la Mungu lipo. Haleluya! Kwa maneno mengine alikuwa anataka kusema kwamba wewe unafikiri hiyo njaa imeanza kuniuma leo. Siku ya kwanza njaa ilikuwa inaniuma, siku ya pili, siku ya 10, siku ya 20 njaa ilikuwa inaniuma hivyo hivyo, lakini nimeishi maisha haya kwa siku 40 kwa sababu neno la Mungu lipo, ndio linalofanya mimi niishi. Kwa hiyo siwezi kutengeneza mkate saizi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Na Musa anawaambia maneno kama haya haya huko kwenye original yake sasa ya hiki kifungu au mstari huu. Musa anawaambia wana wa Israeli kwamba mtaikumbuka, you remember, mtaikumbuka njia yote aliyowapitisha Bwana Mungu aliyowapitisha Mungu wenu, mtaikumbuka. Utaikumbuka njia ile yote, sio kipande kipande, utaikumbuka njia yote. Haleluya. Anataka kusema kwamba utatafakari kuanzia pale ulipoanza mpaka ulipomaliza. Utaitafakari, utatafakari miaka 10 uliotembea na Mungu, miaka 5 uliotembea na Mungu, mwaka mmoja uliotembea na Mungu. Utatafakari kuanzia pale alipoanza na wewe mpaka hapa ulipo. Utakumbuka njia yote na mambo yote ambayo Mungu alikufanyia. Maandiko yanasema kwamba kumbe Mungu aliwaongoza hawa Mungu aliwaongoza kwa siku 40, kwa miaka 40, miaka 40. Mungu huyo huyo amemuongoza Yesu kwa siku 40. Kumbe ni swala la kuongozwa. Wewe nenda huku sasa, kwa kipindi hiki utaenda huku. Mwambie mwenzio, huwa tunaongozwa, huwa tunapelekwa ili tujaribiwe. Maandiko yanasema kwamba alikuongoza ili akujaribu, akakutweza ili aone. Kwa hiyo akakujaribu, akakutweza ili aone. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe uko wakati ambao tunatwezwa, tunakanyagwa, tunasiginwa, tunaonekana si kitu, tunaonekana hatufai, tunakosa chakula. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Alitoa ushuhuda mmoja, ni mbunge nakumbuka siku zile alipotoka South Africa. Of course akawa anatoa ushuhuda kwa wenzie. Anasema nimejifunza kumtegemea Mungu hata kwa dawa ya mswaki. Maisha yalikuwa sio yenyewe. Nakumbuka hayo maneno. Haleluya. Anasema nimejifunza. Alikuwa ananiambia pia, ananiambia nimejifunza. Nimefika kwenye mji wa watu ugenini kwa muda mfupi ule kabla sija stable, nimejifunza kumtegemea Mungu hata kwa dawa ya mswaki. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo anasema kwamba niliwatweza, nilifanya makusudi ili nione. Kwa hiyo Mungu wakati mwingine anatutweza makusudi. Haleluya. Anataka kuona, anataka kuangalia, kwa sababu tumesema kabla hatujaokoka tunakuwa na mfumo wa kwetu huku ambao tunajua kabisa kwamba ili mimi niwe mtu mwenye sifa na kukubalika lazima niwe na vitu vinavyonizunguka. Kwa hiyo vitu vile vikipambuliwa vyote, mtu ananyong'onyea, anakuwa yes. Ukisema sema Bwana asifiwe, mkono juu, ah, Bwana wewe sina kitu mimi, utafikiaga Bwana asifiwe kwa sababu mimi sina kitu. Kwa sababu mfumo wa dunia wa ulimwenguni huko unasema mtu asiye na kitu asinyoshe mkono, si ndio? Mtu asiye na kitu asichangie mchango. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa kwenye familia, yeye ndio mkubwa, Alikuwa mkubwa yani kwenye familia. Sasa wadogo zake ile ndio walikuwa wafanya biashara, wana maduka makubwa makubwa siku hizo nani? Kidamali kule. Na mimi nilikuwa nafanya biashara kule. Kwa hiyo wale madogo walikuwa wafanya biashara wazuri, wanachukua maji siku zile, maji Afrika. Anachukua maji kule anapeleka Dar es Salaam, vilikuwa na hela vile bwana mdogo. Kwa hiyo bwana kaka yeye biashara yeye hawezi. Kwa hiyo yuko tu kule kijijini kule. Sasa msiba ukitokea mambo magumu magumu kwenye sasa, ngoja tusubirie watu waje watu. Maamuzi atutoe. Saa ingine kana kwa kimebaki kamoja tu kamdogo kake kamoja, tusubirie watu hawajatimia, waje. Sasa Daniel, sasa mimi najisikia maana mimi nipo ndio mkubwa. Mimi naambia sasa jamani tufanye hivi na hivi. Sawa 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 sawa, tusubiri. Kwa hiyo ulimwengu wa huku unasema ukiwa huna kitu huna maana. Haleluya. Kwa hiyo mtu wa Mungu aliyeokoka sasa kutoka kwenye mazingira haya anaweza akaibeba hiyo, akaondoka nayo, akawa anaishi nayo hapa kwenye ufalme wa Kristo, akafikiri kwamba asipokuwa na chochote au hata akiwa nacho, kwa hiyo anajivunia kwa sababu anacho kitu. Maandiko anasema anayetaka kujivunia, mwenye kutaka kujivuna, mwenye kutaka kujisifu, asijisifu kwa jambo lolote, si ndio? Si mmesoma ule mstari? Ajisifuye asijisifu kwa sababu ya hekima yake, si ndio mama na nyumba? Asijisifu kwa sababu ya hekima yake, asijisifu kwa sababu ya uwezo wake, asijisifu kwa sababu ya utajiri wake. Lakini wakati huo asijione mnyonge kwa sababu ya umaskini wake, asijione mnyonge kwa sababu ya uwezo wake, hajui kuongea vizuri. Asijione hivyo, asijishushe, lakini ajisifue na ajisifu kwa jambo moja tu, kwamba ananifahamu mimi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo maisha jamani, maisha ni kwa sababu neno la Kristo lipo. Ni kwa sababu neno la Kristo, neno la Mungu lipo, linasema. Linasema nini kuhusu mimi? Mama mmoja bwana alitoka kwao kule. Kule kwao kulikuwa na njaa, kulitokea njaa. Kwa hiyo kulipotokea njaa, yeye akaondoka, akaacha mji wake, akaacha watu wake, akaacha nchi yake, akaondoka akaenda nchi nyingine huko kutafuta maisha. Alipofika kule, bahati mbaya mume akafa, mnakumbuka, si ndio? Baadaye na mtoto wa kwanza na wa pili akafa, akabaki na tukamwana tuwili. Baadaye anarudi kwao kwamba sasa kule kwenu mambo yamebadilika, yamekuwa mazuri. Sasa anaporudi, alirudi ameinama, akabadilisha na jina, si ndio? Alipofika kwenye mji kwanza akamwambia, nyewe wakamwana, msinifuate mimi kwa sababu ulimwengu unawafuata wale watu walionavyo. Sasa mimi sina mume. Mtoto yule wa kwanza alikuwa amesoma mpaka chuo kikuu, sasa sina, amekufa. Na wa pili naye nilikuwa namsomesha naye alikuwa anafanya benki kuu pale, sasa sina. Sasa nyewe wakamwana, msinifuate kwa sababu mimi sina kitu, sina mbele wala sina kwa kwenda, kwa hiyo msinifuate. Kamoja kakasema, haya bwana, kama umetupembeleza mzee tusifuate, endelea na maisha yako. Mkamwana mmoja akasema, hakuna, hamna kitu hapo. Wewe unasema tu, hujajijua wewe ulivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na alipofika kwenye mji wake akasema, kwa kweli mwenzenu nimebadilisha jina. Lile nililotoka nalo huku limebadilika kwa sababu Mungu amenitenda mambo yasiyo mazuri. Nilikuwa na kila kitu, nilikuwa na mume wangu, nilikuwa namuita Baba Sabena, njoo ule ugali. Sasa hivi sina. Nilikuwa naita watoto wangu, wewe nani? Joshua, hivi sukari uone kwamba imeisha? Lakini sasa hivi sina, hata kukuita sina, naeletea sukari sina. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo akajibadilisha jina, akajibadilisha jina. Kuna siku nyingi fulani tulijifunza hapa kwamba Hakupaswa kubadilisha jina. Kumbe yeye ni mtu mkubwa vile alivyo. Alizaa mtoto mmoja, mjukuu mmoja alimzaa mjukuu mkubwa. Kutoka yeye akazaliwa Yesu, kutoka Yesu akazaliwa Daudi, kutoka Daudi ndio ukoo wa Yesu. Haleluya! Unaweza ukafikiri hakuna, sina kitu, nimekwisha kabisa. Hakuna kuishaga kabisa kwa watu waliokoka. Liko neno la Mungu. Haleluya! Uko uwezo wa Mungu, iko ahadi ya Mungu. Kwa hiyo hatuishi kwa sababu ya vitu tulivyo navyo. Akawaambia Musa, akawaambia wale watu, Mungu aliwatweza tu, alitaka kuwatweza, alitaka kuwashusha, aone kama mtamfuata au hamtamfuata, kama mtakata tamaa au hamtakata tamaa, kama mtalaumu au hamtalaumu. Alitaka kuwatweza. Kwa hiyo aliwaondoa kwenye sufuria zile za wali na matikiti na nyama na nini na vitu vizuri vya Misri, akawaondoa akasema, twendeni, toka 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 toka, twendeni twendeni, nitawatendea mema, twende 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 twende. Vuka na bahari, wakavuka na bahari, funga bahari, ikafunga bahari, haya twendeni. Kwa hiyo sasa hivi mtakosa njaa. Maandiko yanasema kwamba nikawakosesha, nikawafanya mkose muwe na njaa. Sawa? Twende jamani sasa. Haleluya. Siku hizi Mlandali nafikiri atafundisha. Kuna mahubiri ya mafanikio, na yenyewe na mimi huwa nahubiri ni mazuri mafanikio. Bwana atakutendea mambo makubwa, utakuwa mkubwa, utakuwa sio mkia. Bwana kokote kule mkono wake wala sio uongo. Hayo maneno yana ukweli, yana ukweli. Mungu atatupigania, hiyo ni kweli. Atatutajirisha, tutakuwa matajiri wote hapa, tutakuwa matajiri. Sawa, nakubaliana, ila hatuwezi kuwa matajiri wote. Wote tununue magari sasa, tutapaki wapi sasa? Itakuwa misuse of resources. Kiwanja cha kujengea kanisa, kupanua kanisa, cha kuwekea magari. Msinunue magari wote jamani. Haleluya, haleluya. Haiwezekani, haijawahi kutokea. Kwa hiyo yapo mafundisho hayo kwamba hatujayakatalia, hatujakataa. Na mimi huwa nahubiri sana, napenda watu, napenda kuwatia moyo watu, kuonyesha kwamba Mungu wako yupo, atakubariki na kukuneemesha. Mungu ni Mungu wa wingi. Mungu ni Mungu wa ongezeko. Mungu ni Mungu wa kubariki. Amesifiwa kwenye Biblia nzima kwamba ni Mungu wa kubariki, na kwa kweli anabariki. Haleluya. Ila kuna wakati Mungu wakati mwingine ananyang'anya. Magari ulikuwa nayo unakuta yote yamegongeshwa yote ananyang'anya. Bwana mmoja alikuwa na watoto wazuri kabisa 7 wote. Alikuwa na mke wake mzuri kabisa, punda na farasi na ng'ombe zinazolima na kila kitu alikuwa navyo, na mabinti alikuwa nao. Basi Mungu akaamua kunyang'anya, kwa sababu shetani alikuwa sawa, we bwana, we Mungu, huyu mtu anakuamini tu kwa sababu yeye ana kila kitu, ana kila kitu, ndio maana Mungu sasa bwana, hebu ruhusu. Kwa hiyo Mungu akamtweza makusudi. Mnakumbuka story? Haleluya. Akamtweza. Mungu huwa anatweza akiamua, anataka kutujaribu, anataka kutuangalia, lakini lazima tukumbuke. Nakumbusha tena, kwa sababu mahubiri ni kukumbusha, sio? Nakumbusha tena kwamba pamoja na yote tulionayo, pamoja na yote tunayopitia, yakiwa ni mazuri, yakiwa ni mabaya, lakini tukumbuke kwamba maisha yetu si kwa sababu ya vitu tulivyo navyo, ni kwa sababu ya neno la Mungu litokalo katika kinywa chake. Haleluya. Maandiko ya Kumbukumbu yanasema kwamba nguo zako hazikuchakaa. Hebu imagine watu wa Mungu wale Wayahudi wale wanavaga, naona madera. Nyinyi mnasema kuna mtindo mpya. Hakuna mtindo mpya. Si ya Wayahudi ile madera. Kwa hiyo wamama wakawa na madera yao toka Misri. Dera alichakai paka paka paka.
Hiyo haikuchakaa. Haleluya. Haikuchakaa. Na viatu vyao vile vya Kimasai havikuchakaa. Maandiko yanasema kwamba viatu vyako havikuchakaa, nguo zako hazikuchakaa. Wewe uone ni ajabu? Alikufanya hivi ili kukuonyesha kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, ila ni kwa neno la Mungu, ni kwa uwezo wa Mungu, ni kwa nguvu ya Mungu, ni kwa uwepo wa Mungu. Kwa hiyo hawa jamaa walitembea, walitembea. Siku hizi miaka hii wanasema ukiwa dereva umeendesha kwa muda mrefu unakuta uzeeni miguu inavimba, si ndio jamani? Na kama ni mzee ulifanya biashara sana za kutembea machinga, subiri uzeeni unakuta miguu ina sawa, unakuta miguu ina, anakwambia waganga wanakwambia hii miguu bwana. Sawa sawa, lakini maandiko yanasema kwamba wala miguu yenu haikuvimba. Hamuoni miujiza? Ndio maana sasa maandiko Yesu huko kwenye Agano Jipya anasema kwamba hivi maisha si ni zaidi ya chakula, si ndio? Maisha ni zaidi ya chakula na mwili ni zaidi ya mavazi, sio? Naweza nikasema na maisha yenyewe, mtu yule mtu kabisa, huyu mtu huyo ni zaidi kuliko afya yake. Yaani Mungu alikuumba ukawa binadamu, unaishi hapa pa binadamu, wewe si ni zaidi kuliko mkate. Kwa hiyo mkate ndio utakuamulia wewe au wewe unauamulia mkate? Haleluya. Mungu alitaka kusema kwamba kama nimekutengeneza wewe, nashindweje kutengeneza mkate? Kwa hiyo hawa Waisraeli Mungu akawaonyesha sasa, akasema hiyo mikate mliotoka nayo kwa Farao sitaki, sipendi tena nani. Kwa hiyo wakatafuta ngano, wakaona sasa ngano imeisha, hakuna kitu. Sasa njaa Musa, njaa Musa. Subirini, Mungu anaendelea kututweza. Njaa Musa, watoto wanaona njaa. Sasa hivyo hivyo watakula vumbi, waendelee. Mungu hajaamua. Baada ya akasema mnao njaa, mikate yote imeisha ya kutoka kwa nani? Kwa Farao. Sitaki mtegemee kutoka kwa Farao. Msije mkafikiri tunaishi huku jangwani kwa sababu ya mikate tulio nani? Tuliochukua kutoka kwa Farao. Imeisha haya sasa ndio nawatumbulia mana sasa. Haya, tazameni juu. Tazameni. Nakuta hivyo vitu vinadondoka. Jina lenyewe la mana, mana manake ndio nini? Mungu atakulisha ndio nini? Haleluya. Mungu atakuvika ndio nini? Haleluya. Utasoma shule kwa pesa za ndio nini? Yaani itakuwa inakushangaza, utapata vitu vya kushangaza. Haleluya. Mungu lazima awe ni Mungu wa kushangaza. Kwa hiyo aliwashangaza hao jamaa, wakasema ndio nini? Kuleni, ndio mkate huu. Nategemea mkate uliotoka kwa Farao. Sitaki sasa. Msije mkafikiri kwamba mikate tunaishi kwa sababu ya mkate wa Farao. Mnasema matikiti, mnakumbuka matikiti. Sasa hakuna matikiti hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakaletewa hiyo mana wakala. Wakagawa na kwa watoto. Sasa wamama wakawajiuliza, Mungu njaa iliyotuma hii. Mungu akamwambia jamani, hii msiweke mpaka kesho. Ya kesho ninayo imejaa huko. Msiweke ya kesho. Kuleni inatosha, kesho nitawaletea nyingine mpya. Tuweke. Mama Yusuf, tuweke. Tuweke. Wakakuta miguu imeoza. Si niliwaambia hiki chakula hamkutengeneza nyinyi. Nyinyi mna uzoefu na chakula kutoka Misri. Hiki hakikai hiki, hamna friji humu, mtaweka wapi? Nimewaambia mle muone. Kwisha bali kesho nitawaletea. Haleluya, haleluya. Mungu anacho chakula kwa ajili ya kesho. Haleluya. Mungu anacho chakula kwa ajili yako kwa mwaka ujao. Unasumbuka nini? Unateseka nini? Sijasema msitafute. Sio uka nani?
Sijasema msifanye biashara, sijasema msitafute kazi, sijasema msisome, lakini tumesema hatutaishi kwa hiyo tu, ila kwa kila neno litokalo kwa Mungu. Kwa hiyo kama ni kusoma, lazima neno la Mungu liwe mbele. Kama ni kufanya kazi, lazima neno la Mungu liwe mbele. Kama ni mshahara, ndio maana tumesema hata mshahara unauombea, alafu unakuja kumtolea Mungu, kwa sababu naamini kwamba hatufanikiwi, lakini lazima iwe ni neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Kwa hiyo Musa akawaambia, akawakumbusha hawa watu, na Yesu akakumbusha akasema, chakula, maisha ni zaidi ya mkate. Na akasema maneno mengine tutasoma hapa, akasema jihadharini na choyo, kwa sababu uzima wa mtu. Jamani, mbona mnasema taratibu, hamsomagi maandiko? Uzima wa mtu haupo katika vitu alivyo navyo. Haleluya! Uzima wa mtu uko katika kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Unajua kwa nini alileta neno hilo? Alizungumza neno hilo kwa sababu bwana mmoja alikuwa kwenye mkutano wa Yesu. Wamekusanyika, ulikuwa mkutano mkubwa sana, mpaka watu walikuwa wanakanyagana. Wewe kufikiria, yani ulikuwa kama Samora pale. Akiwa amekuja mtu mmoja maarufu sana. Tunakanyaganaga jamani. Hapana, mnakanyaga samani, tuko wengi. Unalalamika. Kwa hiyo ule mkutano ulikuwa mkubwa mpaka watu wakawa wanakanyagana. Yesu akaendelea kufundisha, akawa anahubiri. Kumbe na huyo jamaa naye yumo humo humo. Sasa haina shida, mimi hayo mengine mimi sikusikilizi. Baadaye nita throw swali, nitatupa, nitarusha swali. Hapa nahitaji msaada. Huyo mtu akaendelea. Yesu alipopumzika kidogo, na alikuwa anakunywa maji, sijui Yesu anapumzika kidogo, akasema hapa hapa, akauliza, Bwana mkubwa, ninaomba unisaidie ndugu yangu anipe urithi wangu. Mnakumbuka? Sasa kama hamsomi maandiko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome kwa kuruka Luka. Fungua Luka 12:15.
Luka 12:15.
Utasoma 15, soma 15 peke yake, alafu utasoma 21 na 23.
Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Akawaambia mithali akasema, shamba la mtu mmoja.
Luka nenda 21.
21.
21 na 23 mpaka 23.
Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu.
Haleluya.
Akawaambia wanafunzi wake, kwa sababu hiyo nawaambia, msisumbukie maisha yenu, mtakula nini, wala miili yenu mtavaa nini? Kwa kuwa maisha ni zaidi ya chakula na mwili ni zaidi ya mavazi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu mtu, huyu jamaa, yeye alikuwa amenyang'anywa, sio amenyang'anywa, lakini walikuwa wawili. Kwa hiyo mwenzie amepewa urithi na yeye labda amekosa au amepewa kidogo. Kwa hiyo akaona yeye sasa, Yesu, mambo mengine ya kuhubiri hayo mimi hayanihusu, ila anisaidie, Yesu anisaidie, aniamrishie huyo jamaa anipe urithi wangu. Yesu akakataa akasema, nani amekwambia mimi ndio nimekuja nimejia zenye shughuli hizo za kugawa vitu? Sio ni mahakamani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pamoja na kuacha hiyo, Yesu akaona uko msingi wa kufundisha hiki kitu. Ndio akaanza na wanafunzi akasema, jilindeni na choyo, kwa sababu uzima wa mtu haumo kwenye vitu alivyo navyo. Kwa nini? Tuchukulie wote wawili sasa. Kaka yake inawezekana naye alikuwa na choyo, alichukua urithi wote wa mdogo wake. Mdogo wake hakuwa hana kitu, au alichukua urithi mkubwa mwingi kuliko mdogo wake, alikuwa na makosa, si ndio? Lakini na huyu mdogo alikuwa na dukuduku. Hebu wewe fikiria, wala hakuulizi. Umewahi kuona mtu anauliza swali alafu unakuta aliko nje kabisa?
Iko nje kabisa. Na huyu naye akaraise swali, anauliza kitu kiko, ina maana ndani yake kulikuwa na choyo, anasema hamna bwana, iwe isiwe lazima nipate. Kwa sababu nini? Ana mfumo wa huku kwamba mtu, maisha ya mtu lazima awe na vitu. Kwa Yesu kwa kuona huo moyo akaona ngoja afundishe. Ndio akafundisha kwamba mjihadhari na choyo, kwa sababu uzima wa mtu, uhai wa mtu, maendeleo ya mtu, kufanikiwa kwa mtu hakumo katika vitu alivyo navyo. Bwana Yesu asifiwe. Haumo katika vitu alivyo navyo. Na tumesoma kule anasema kwamba wala msijisumbue, msihangaike, msitafute, mpaka msimwasi na Yesu. Usiache mpaka kuja kanisani. Sasa wewe ona siku hizi uonekana sasa, nina biashara, napita chini kwa chini. Usifanye hivyo. Haleluya. Usijisumbue kwa lolote, usijisumbue. Kwa sababu uzima wetu haumo kwa vitu tulivyo navyo. Usihangaike kupita kuzidi kawaida. Usijiumize kupita kawaida. Mungu anashughulikia maisha yetu. Haleluya. Anasema waangalieni ndege wa angani, hawapandi wala hawavuni, lakini wanakula, wanaendelea. Siku moja nimefanya biashara sana za vijijini. Kule vijijini watoto, Mungu anisamehe, lakini watoto vijijini nakutaga tu vitoto viko tumbo wazi tu, wamevaa kaputula tu, anacheza anacheza, baridi dabaga, baridi yote. Sasa nilikuwa naangalia vitoto vyangu vilikuwa bado vidogo, nikasema vingano hivi nikivue itakuwa, lakini wanaishi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine ni uoga tu. Maandiko yanasema kwamba mwili ni zaidi ya mavazi, ni zaidi. Mungu aliyetengeneza mwili ni mkuu, hawezi kushindwa mavazi. Sasa mtaalamu mmoja, nesi yuko hapa, mtaalamu mmoja akaniambia kwamba unajua Mungu alivyoumba ule mwili, siku ya kwanza anapata shida lile tumbo lake. Sasa si hana shati na kucheza na anapenda yuko pale. Kwa hiyo mwili unatengeneza kinga wenyewe, unatengeneza kinga. Kwa hiyo kesho wala hakuna tatizo. Kwa hiyo hakohoi, kwa sababu mwili Mungu alivyouumba unajua kabisa kwamba mazingira haya bwana, huyu mtu amenitoa huku, sina namna. Kwa hiyo unatengeneza kinga wenyewe. Kwa hiyo kile kinacheza tu. Sasa hawa tuliofikia na baby show vizuri, ukipeleka tu kule usisumbuke. Sijasema mpeleke watoto ndani matumbo wazi. Nataka kusema kwamba mwili ni zaidi kuliko, mwili ni kitu kikubwa zaidi kuliko mavazi. Haleluya. Mungu aweza kutenda mwilini humu tulimo, ni muujiza wenyewe. Kwa hiyo Mungu aweza kufanya chochote, usihangaike, usipate tabu. Haleluya. Tunaishi kwa neno la Kristo. Habakuki anasema kwamba hata kama mazizi yetu yatakuwa hayana wanyama ndani yake, hata kama mashamba yetu hayatazaa, hata kama mtini hautatoa maua, hata hivyo bado tutakuwa tunamshangilia Mungu. Sasa tunamuuliza wewe, utakuwa unamshangilia Mungu wakati unaona kabisa mahindi hayanani yamepigwa na wadudu? Sasa tutaendelea kumshangilia Mungu. Haleluya. Hey. Tutaendelea kumshangilia Mungu kwa sababu tunajua kwamba hatuishi kwa sababu nyanya zimestawi. Hatuishi kwa sababu korosho zimekubali kule na tumepata mwekezaji. Hatuishi kwa sababu alizeti hatuishi hivyo, tunaishi kwa sababu ya neno la Mungu. Kwa hiyo Habakuki pamoja na taabu waliokuwa nayo mwanzoni Habakuki alikuwa kama mbishi mbishi, sasa hamna Bwana, kwa nini Mwenyezi Mungu umetupeleka hapa? Kwa nini umeleta shida hiyo? Mwishoni kule mlango wa 3 anakiri mwenyewe kwamba hata kama vitu vyote vitakuwa vimeanguka, vyote vimeshuka, Lakini bado tutamfurahia Bwana. Tutamtegemea Mungu. Haleluya, haleluya. Hatuishi, nasisitiza, hatuishi kwa sababu mkate upo. Na wakati huo huo hatupagawi kwa sababu mkate upo. Tukiwa matajiri, tukiwa masikini, tutabaki vile vile kwa sababu tunajua vyote vyatoka katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mtumishi wa Mungu, haya ndiyo maisha ya Kikristo. Maisha mengine ni ya yule mwovu. Maisha mengine ni mfumo wa dunia, lakini maisha ya Kikristo, maisha ya Yesu mwenyewe ni kuishi kwa kutegemea neno la Mungu na si vingine, si kitu kingine. Haleluya, haleluya. Ni kweli wakati mwingine tunapita, mapito yanakuwa magumu mno, unakuwa na shida mpaka unajiuliza. Miaka fulani hapo kuna ka theology sio ka theology, sio kama mafundisho kalipita pita, watu wakiona wamepata matatizo, umeshatenda dhambi wewe, ndio maana umo. Hujatenda dhambi. Mungu anakutweza makusudi, anataka kuona. Haleluya. Na wakati mwingine ukibarikiwa sasa unavyo vyote na yenyewe bado Mungu anakupitisha. Usibabaruke. Sawa? Usiote mapembe sana. Bwana asifiwe, Bwana amenibariki. Nyinyi wengine hamfai kitu chochote hapa, mimi ndio mwenyewe. Ni Mungu hivyo vitu vyote vinatoka katika neno la Kristo. Ni mgao Mungu amekupa. Haleluya. Ni kitu Mungu amekupa. Usikanyage wenzio. Sawa? Usivuruge wenzio. Mna nini nyinyi? Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Inamisha kichwa chako, tumshukuru Mungu kwa pamoja.